Udhiya, ndugu zangu, ni sunnatu muakkada hukumu yake, lakini wengi katika wanawachuoni wanaona kwamba ni wajiba lilmustati', ni wajibu kwa mwenye uwezo, na hayo kayaeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa, akielezea kwamba kinachodhihiri hukumu ya udhiya ni wajiba. Ukisoma ayat na ukiangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na vitendo vyake, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuchinja katika maisha yake hata mwaka mmoja alayhi salatu wassalam. Na Mtume hakuwa anatajwa kwa utajiri, sio kwamba alikuwa ni tajiri ndio akachinja. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na ghaira na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa hayuko nyuma katika ibada. Kwa hivyo kuchinja, alqaulu sahih, ni jambo la wajibu. Sasa ndugu zangu, sisi tujitahidini kujiandaa kwa ajili ya ibada hii ya udhiya. Nasema kabisa hapa, tujitahidini kujiandaa. Masiku ya kujiandaa na kuchinja ni haya. Mnyama anahitaji kutafutwa, anahitaji gharama, wakati wake ni huu. Na ndio maana hii ni khutba maalumu kabisa. Wakati wake ni huu, tujiandae, tuzipange bajeti zetu, tuandae vichinjo vyetu. Hebu tujitahidi tuondoshe ukiritimba wa kuulizia ulizia nyama kwa watu, kuulizia ulizia nyama kwenye mashirika. Hebu jiulize, wewe huna uwezo wa kuchinja, hasa ulivyo biashara zako, kazi ulioajiriwa, shughuli mbalimbali unazozifanya, huwezi kuchinja. Lau ukijipanga katika bajeti zako na ukawa mkweli kwa Allah, huwezi kuchinja. Aljawabu, tunaweza. Tunaweza kuchinja. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ambao hawachinji tunawaona wanafanya mambo makubwa katika maisha yao. Huna uwezo wa kuchinja, lakini nguo zako za thamani, kanzu zako zinaanzia 100,000 kwenda juu, na huna kanzu moja, na unabadilisha hizo kanzu. Watu wanavaa mavazi ya thamani, mnavaa masuruali ya thamani, majinsi ya ghali, mnavaa masuti, makodrai, mnabadilisha nguo, makabati yamejaa nguo. Zile nguo zimetoka wapi? Mlikuwa mnapewa madukani. Kupendeza mnapendeza, mkavaa saa za ghali, mkavaa pete za ghali, wengine wasiojielewa na macheni ya dhahabu, ya fedha, gramu nyingi tu mtu amevaa, lakini huyo huyo anaomba nyama. Angalia vipando vyetu, magari tulionayo. Tuna magari walillahi alhamd, tuna pikipiki zetu. Angalia maskani zetu, nyumba zetu tunazoishi, nyumba uliyokuwa nayo huna uwezo kuchinja wewe? Hebu jihukumu mwenyewe tu. Angalia biashara zetu za kila siku. Lakini pana watu hawatochinja na wanamiliki vitu mbalimbali, kisingizio kwamba sina. Sio huna fedha kwa ajili ya mnyama, wewe huna dini. Allah subhanahu wa ta'ala amekupiga muhuri katika moyo wako, wallahi anta ma indaka din, wewe huna dini bwana. Fedha unazo, hata ngamia ukachinja, lakini kwa nini hata kondoo uchinji? Na una mambo mengi ya kimaendeleo yanaonekana kwako. Anta mughaffal, umeghafilika wallah. Tanabbah na kuzindua, amka, fursa unayo, muda haujaisha. Tuna uwezo wa kuchinja, wallahi tuna uwezo wa kuchinja, tukagawa nyama, mji mzima huu ukapata nyama. Maana wale wasio na uwezo inawezekana ni wachache wa kuchinja huyo mbuzi, wengi tunaweza kwenye bajeti zetu. Tupambane sisi tuchinje. Wa nahnu walillahi alhamd nadhbahu lillah, tunamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala, tunamchinjia Allah. Leo huku pana watu washirikina huku wanachinjia mizimu, hawakosi kuchinja shekh. Mizimu ya makabila, mizimu ya mji, watu wanachinjia mizimu. Bali pana watu wakiagizwa na mganga wake, bwana, hili jambo lako ili tulishughulikie bwana, lete kondoo hapa au lete ng'ombe hapa. Wallahi atamtafuta, atakopa, ataweka bondi. Kwa nini? Asiye mtaalamu anataka kondoo, mambo hayamalize bwana, kondoo tu ndio inanikosti hapa. Atamtafuta kondoo Mpaka ampeleke. Hamuwaoni washirikina walivyo, watu wa waganga. Mtu anaagizwa kuku, jogoo kubwa, pengine kwake mwaka mzima watoto wake hawajawahi kula kuku wala yeye hajala, lakini atalitafuta jogoo alinunue ampelekee mganga. Mambo ya shirki tunafanya, mambo ya makafara mnachinja. Kuna wafanyabiashara wako hivyo, lakini huwezi kuwasikia wamechinja kwa ajili ya udhiya. Sasa tuseme haya ni majishirikina, hawa ni washirikina, hawajajua na nafasi ya tauhid. Anta as-sunni as-salafi, wewe je ambaye tayari ushajua neema ya tauhid, uko ndani ya tauhid, mbona huchinji? Mbona unakuwa kama wale? Tushindane kwa ajili ya Allah, wallahi tuwashinde washirikina. Kwa nini washirikina wanaiadhimisha miungu ya batil, wanawachinjia miungu yao? Wachawi wanachinja kwa ajili ya mashetani. Sisi ahlu sunna kwa nini hatumchinjii Allah? Washirikina wanatushinda. Ghalabana almushrikun, washirikina wametushinda kumchinjia Allah. Tuchinje lillahi rabbil alamin, tuwaonyeshe washirikina kwamba sisi tuna Allah, tunachinja kwa ajili yake. Hili kila mmoja alikusudie, na ndiyo dawa ya mitume, na ndiyo maana ya kuleta ibada ya kuchinja.